Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Scout, salute! Scout, promise! On my honor, I promise that I will do my best to do my duty to God and my country, to help other people at all times, and to obey the Scout law.
Ni kiapo cha utii ambacho kimetajwa kuwa moja kati ya sababu kadhaa zilizorejesha nidhamu na maadili katika shule ya sekondari ya MBOPO iliyopo katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Ama kwa hakika, ukistaajabu matokeo ya shule ya St Francis, utayaona ya shule ya sekondari ya MBOPO. Achana na matokeo ya kipekee na pengine ya kushangaza ya shule ya St Francis iliyoongoza katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yaliyotangazwa mwishoni mwa Januari. Matokeo hayo yana sura nyingine ya kipekee. Unakumbuka katika matokeo ya mwaka 2017 mkoa wa Dar es Salaam ulipoongoza kwa kutoa shule sita zilizoshika mkia katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika mwaka 2016. Katika orodha ya shule hizo sita ilikuwamo shule ya sekondari MBOPO. Kati ya wahitimu 71 hakuna aliyepata daraja la kwanza, la pili wala la tatu. Ni watahiniwa 16 pekee waliopata daraja la nne, huku waliosalia 55 wakifeli kabisa kwa kupata sifuri. Ni nini kimetokea?
Niliripoti MBOPO mwaka 2016, shule ikiwa na walimu 12. Ilikuwa na wanafunzi wastani wa 393. Wakati ule kulikuwepo na changamoto za hapa na pale, ikiwemo ya kukosekana kwa walimu wa fizikia na hisabati, lakini walimu wa masomo mengine walikuwepo. Kimsingi wanafunzi niliowakuta wengi wake walikuwa wakitokea maeneo ya Manzese, Magomeni, Mburahati, Kigogo, Kinondoni, Sinza hadi Msasani. Wanafunzi wale walikuwa wakichelewa kufika shule na wengi wanaishia njiani. Na hata wale wanaofika shule wanafika maeneo ya shule kama saa 3, saa 4, mwisho wanaishia vichakani.
Hamisi Malela anasema baada ya kujiunga na shule hiyo mwishoni mwa mwaka 2016 na kubaini changamoto ikiwamo ya utovu wa nidhamu, alilazimika kuandaa mkakati uliohusisha kubadili safu ya uongozi wa shule.
Wakati ilipofika mwezi wa 10, niliona kuna ulazima wa kuwa na mikakati ikiwemo ile ya kubadilisha safu yangu ya uongozi. Nikabadilisha safu ya uongozi kuanzia makamu mkuu wa shule. Kimsingi tukatengeneza timu isiyopungua walimu 4 ambao hao wanashinda shuleni kuanzia saa 12 kasoro asubuhi mpaka saa 1 kasoro jioni. Tukatengeneza mkakati tuliotambulisha kama Operation Tokomeza Zero Oktoba 2016. Mkakati ule ulikuwa ni wa miaka mitatu na uliwahusu wanaotaka kuingia form 2 2017. Kwa maana tunauandaa mkakati wa 2017, 18, 19. Watakapofika form 4 2019, kwa maana ya mwaka huu, wanapomaliza form 4 wasiwe na division 0. Kwa hiyo matarajio yetu wanafunzi wa mwaka huu, licha kuwa wachache, lakini tusipate division 0.
Akiwa na matumaini kuwa kama shule imekuwa ya mwisho, inaweza pia ikawa ya kwanza, uongozi wake uliandaa mkakati mwingine waliouita Nipige Tafu.
Tuna mkakati wetu mdogo unaitwa Nipige Tafu. Wenzetu Waingereza wanaita team teaching. Sisi tulitohoa tukasema Nipige Tafu. Kwenye mkakati wa Nipige Tafu, mwalimu hata kama hayupo anauguza akaomba ruhusa, Kipindi chake hakipotei, kinafundishwa. Ama mada fulani hana utashi nayo, mwalimu mmoja wapo kwenye idara husika au idara nyingine, lakini alisoma kaelewa, anaenda anafundisha ile kwa utashi. Wakati mwingine tunalazimika kwenye team teaching yenyewe, nipige tafu wenyewe, tunaenda kundi zima, idara mzima, tunaenda wote, tunasaidia.
Aidha, kwa sasa Malela anasema wana mkakati wanaoita Towards Universities, yaani kuelekea vyuo vikuu, wenye dhamira ya kukuza ufaulu kwa wanafunzi walio kidato cha pili mwaka 2021.
Kwa mfano sasa hivi tuna mkakati mkuu unaitwa Towards University ambao unawahusu wanafunzi wa kidato cha pili wa mwaka huu watakapofika kidato cha 4 2021, kwamba kama Towards University basi mkakati tunautekeleza kwa kutafuta credit 3 za mwanafunzi, yani wa mwisho akifeli apate credit 3 za kwenda kidato cha 5 zimfungue kwenda chuo kikuu, maana tunaamini akifika kidato cha 6 utashi wa kwenda chuo kikuu atakuwa nao.
Aidha, mwalimu mkuu msaidizi ambaye ameshateuliwa kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Juma Jackson Mlinda anaeleza mikakati na hatua ya kusimamia nidhamu na ubora wa elimu shuleni hapo.
Sasa hivi tunaimarisha kitengo cha ushauri na saa. Kama alivyosema mkuu wa shule, wale watoto ambao tunadhani ya kwamba ni wazuri wanaweza wakafanya vizuri, tunawahamasisha zaidi. Wale ambao tunaona uwezo wao kwa kweli sio mzuri sana, yani anaweza akapata division 0 au akapata 4, tunafanya kama huduma maalum ya kuweza kuwa nao kwa ukaribu sana. Kidato cha kwanza wana mkakati wao ambao nafikiri nao tutautangaza hivi karibuni. Wao wanasema focus at form 5. Yaani mwanafunzi kwa kidato cha kwanza anakuambia focus at form 5. Wale kidato cha nne towards what? University. Kwa hiyo utaona kwamba kuna yani daraja moja, daraja zimepangana. Unavuka daraja moja unaingia kwenye daraja jingine.
Na hapa akataja changamoto kadhaa zinazoikabili shule hiyo.
Shule yetu hatuna maktaba na hatuna vitabu vya kutosha. Kwa hiyo hata wanafunzi wetu sasa hivi wakitamani kusoma, atafute reference hata ile ramani tu au kitabu rejea, kwa kweli ni changamoto sana. Kwa hiyo tuna tatizo la vitabu, hatuna vitabu lakini hatuna library. Tungekuwa na maktaba sasa hivi nadhani kubwa tu ambayo inatosheleza mwanafunzi anaweza akasoma, ingeweza kuchangia sana. Hilo nadhani ni jambo la kwanza na la msingi.
Naye mwalimu wa mazingira Isa Ramadhani Omari akaeleza kuhusu mazingira yanavyoweza kuchangia ufaulu kwa wanafunzi.
Asilimia kubwa watoto wetu kidogo wanatoka maeneo ya mbali kidogo. Sasa mimi kama mwalimu wa mazingira, yani ingekuwa nzuri kwa sababu kuna jengo la hostel ambalo linajengwa hapa ya wasichana. Changamoto ya watoto, kwa mfano kuna mtoto anaitwa Janet anatokea mbali kweli kweli. Tunaomba labda kwa upande wa serikali, kwa upande wa halmashauri, kwa sababu hii hostel imejengwa na halmashauri, ipo chini ya halmashauri. Basi halmashauri waisimamie, waweze kufanyaje, waweze kuikamilisha, maana ni hostel ya wasichana. Basi wanaweza kaika watoto wa kike wakawa wanakaa pale.
Wakizungumza kwa kujiamini, wanafunzi wa kidato cha 4 wakaeleza kuwa wanakusudia kufanya vizuri zaidi kwenye mitihani yao ya mwaka 2019 2020.
Naitwa George Traces Mtalemwa, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya MBOPO Sekondari. Tumeona kwamba wanafunzi wenzetu ambao walikuwa kidato cha 4 mwaka 2018 walijitahidi na walifanya vizuri, na hizo zote zimetokana na juhudi walizozifanya wenyewe na pia walimu waliwasimamia ipasavyo. Na sisi tunaahidi kuwa walimu tutaonyesha ushirikiano nao, kwani wanatusimamia ipasavyo katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku.
Kwa majina naitwa Mariam Jonathan Madiaga, nasoma form 4. Kama tunavyoona matokeo 2017 wanafunzi wengi walifeli, na sisi tunaahidi ya kwamba tutafaulu kwa sababu aibu tuliyopata 2017
Hatutaki kuipata tena. Kwa hiyo tutasoma kwa bidii ili mradi tufaulu kupita hata matokeo ya mwaka jana.
Kwa form 4 tunaingia saa 12 kamili darasani mpaka saa 4 dakika 40 mapumziko. Tukitoka hapo saa 4 mpaka saa 4 dakika 20 mapumziko, tunaingia tena darasani saa 9. Ikifika saa 9 mpaka saa 12 tunapumzika, tunasoma tena mpaka saa 2. Hiki kitu kimetufanya sisi MBOPO kuimprove katika academic. Mwaka 2016 pindi nimeanza form 1, MBOPO haikuwa na matokeo mazuri. Ila sikukata tamaa, pia wanafunzi zangu hawakukata tamaa, bali wapo wengine walihama kwa sababu MBOPO imefanya vibaya. Ila tunasema samaki mmoja akioza, sio wote waliooza, bali mmoja akioza ndio atatolewa, wengine wataendelea kufanya vizuri. Mimi naahidi pamoja na wanafunzi wenzangu kwamba kuendelea ku maintain nafasi yetu tuliokuwepo ya kwanza katika wilaya ya Kinondoni.
Shule yetu itazidi kuwa na maksi za juu kwa sababu tunataka kwanza tuoneshe tofauti pia katika mtihani wetu wa moko ambao tutaenda kuanza katika mwezi wa 3. Tunaahidi kuwa tutafaulu vizuri na zero hazitakuwepo katika shule yetu. Sina mengi ya kusema, ila tunaomba tuahidi hivyo kwamba tutazidi kufanya vizuri kwa sababu walimu wetu pia wanazidi kutuonesha mambo ambayo yatatufanya sisi tuweze kufaulu vizuri, kama kutokeza mbinu za kusoma. Pia wanatujali, wanazingatia muda. Hakuna muda wa kipindi ambao mwalimu wetu anakosa kuingia darasani kufundisha. Walimu wanajali mida na pia wanatufanya tuwe vizuri. Wanatuachia muda wa kusoma, kuandika notes na kudiscuss sisi wenyewe.
Mimi namwambia mwanafunzi akikosekana shule kwa sasa nimkute sehemu tano. Sehemu ya kwanza, kama hayupo darasani nimkute kwa wazazi wake pale nyumbani kwao. Kama hayupo nyumbani nimkute polisi kashikiliwa, maana kafanya kosa fulani. Kama polisi hayupo nimkute hospitali. Kama hospitali hayupo, basi itokee kwa bahati mbaya kwamba huyu mtu amefariki alafu hakuwahi kuhudumiwa kwenye wodi fulani, kapelekwa mochwari moja kwa moja. Kwa hiyo sehemu hiyo ya tano. Kwa hiyo tunapomsaka mwanafunzi tumkute sehemu hizo. Kwa bahati nzuri mpaka sasa mwanafunzi mmoja tu, Abdalla Mohamed, ndo niliomfuata kwao nikamkosa, wengine wote niliofuata nimewapata.
Kwa mujibu wa NECTA, shule hiyo iliyokuwa na watahiniwa 70 imepata wastani wa ufaulu wa pointi, yani GPA 3.7578, ikiwa na wanafunzi wawili waliopata daraja la kwanza, wanafunzi 7 daraja la pili na watahiniwa 9 wakipata daraja la tatu. Daraja la nne ni wanafunzi 51 na mtahiniwa mmoja pekee aliyepata daraja 0. Aidha, imeshika nafasi ya kwanza katika wilaya ya Kinondoni.